Kichomicho. Kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho.
Kubaliana kabisa kwamba nitatulia mwana, nitatulia. Ndo haya ndo kutulia kwenye huku. Haya, nilijua kuna mtoto wa Mwavita tu. Kumbe kuna mtoto mwingine kuachana na Mwavita. Ah, Shebi. Hapana, nimechoka. Nimechoka. Nimechoka na skendo za humu ndani. Vituko kila kukicha.
Unajua Mwanaidi, katika maisha hamwezi mkaenda tu moja kwa moja mmenyooka. Kuna muda kupanda na kushuka kama milima vile. Kikubwa nataka nielewe kuwa mama Mamu amekuja kwa muda mchache tu hapa. Anamuuguza mtoto wetu, akipona anaenda kijijini atuacha wenyewe. Lakini huyo Mkenya amekuja tumbo likiwa kubwa kabisa. Akijifungua atuachia mtoto wetu, anarudi kwenye ndoa yake Kenya. Na ndoa yake huyu. Hivi vitu vitapita, hatuwezi tukaishi tu kumenyooka hivi.
Hey. Hapana. Esiwe jamaa ni kiboko.
Shebi naye kwa wapi? Shebi.
Acha nifikirie, lakini nimechoka.
Shebi.
Unasemaje?
Kizaizai hicho.
Hivi we, nimekuja huku nimekuletea mtoto cheze cheze na afu nakaa huko ndani na mwanamke mwenye hata hana damu yako. Mtu mwenye haezi hata zaa. Hebu chukua shuka njoo twende tukalale.
Hatoki humu ndani haji.
We mwanamke. Shebi!
Hapa utoki, uendi kokote.
Sawa, nakuja.
Wapi?
Nakuja.
Wapi unaenda? Wapi? Uendi kokote, nimekwambia Shebi. Uendi kokote, hutoki hapa.
Shebi. Shebi. Haya.
Hey. Kweli jamani, ndio maisha yenyewe haya. Shebi kweli?
Shebi. Shebi.
Hapana.
Huyo mama Mamu. Mama Mamu.
Nakuomba.
Nakuja. Dakika moja tu mama Mamu, dakika moja tu.
Shebi. Shebi. Shebi.
Wewe mama Mamu tulia bwana.
Lakini toka nije hapa tujafanya chochote na mimi namna wewe.
Hebu achana mambo bwana.
Amna basi, naomba tule tulale wote.
Wewe unamjua anti bwana? Yetu watu kwa nyumba ya watu hivi.
Sitafanyaje na mimi namna wewe, sitaki kuwa mwisho kila siku.
Sawa basi, wacha nimsikilize kwanza nini. Kuna maana tulikuwa tunaongea. Kuna issue kwa naongea naye muda.
Sasa mimi ndo nataka sasa hivi.
Wacha bwana. Wewe sikia, mimi nakuja. Mimi nakuja. Baadaye nakuja, sawa? Wewe kapumzika, nakuja, sawa? Mwangalie mtoto vizuri, sawa?
Sawa.
Ni mwendo wa kulala tu hapa. Mwenyewe nimekumisi kama nini. Shebi, nimechoka. Nimevumilia vya kutosha. Sitaki kumuona mtu yoyote humu ndani. Kusanya wanawake zako, toka nao nje. Nimechoka na vituko vya humu ndani, Shebi. La, huyu mara aje, sijui najisikia mwanangu anataka kucheza na babake, mara mwingine nasikia ushuzi anataka kujamba. Yote yote navumilia. Nimechoka sasa hivi, nataka niishi mwenyewe. Nataka niishi na mpenzi wangu. Sio mmenipata?
Na wewe kamwandae mwanao anayeumwa huko ndani, asije akanifia hapa. Sitaki kuweka msiba hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Na wewe Mkenya, fanya, ongea na mwanaume wako akutafutie sehemu ya kwenda, lakini nimechoka kuishi na nyinyi humu ndani. La, sipumui.
Umezidi. Yaani kila siku kelele. Chu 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 chu. We don't even have peace of mind under this roof. Hata nyumba yenyewe libovu. Shebi, naomba unitafutie nyumba niende nikakae huko. Mpaka wakati nitakapojifungua nitaondoka zangu. Niache huyu mwanamke. Tumechoka. Kelele. Sikia chenye unaambia huyu mwanamke. Mwanake akikufa. Is that something that you can wish somebody?
Mwanaidi, nimekuelewa na nimekusikia vizuri sana. Naomba nihifadhie wanawake zangu kwa leo tu. Alafu baada ya hapo nitajua wapi pa kuwapeleka.
Naomba iwe mwisho, sitaki kelele tena. Nahitaji kupumzika na wewe.
Hivi wewe nikuulize, ulifuata nini mjini na mwanao? Dar es Salaam sio mahali pa kuja na mtoto. Unakuja mwenyewe, unatafuta maisha na hela zako ndo hawezi enda shule, yani hawezi fanya kitu kizuri tu hapa tu. So mi naomba tu uondoke, nenda ukae pale kijijini. Afu wewe ukitaka kurudi mjini, rudi mwenyewe, utafute kazi, ndio uende ukachukue mwanao. Mambo ya Shebi achana naye. Mimi unaniona hapa, nimetoka Kenya, nina hela zangu. Nikitaka kitu naenda kujinunulia. Hapa nipo tu kwa sababu napenda drama naye. Kwa sababu wewe na mama mzee naye siwezi pia kumwacha hivi hivi, ananionea sijui vipi. Lakini nikitaka kutoka naweza toka nikanunue nyumba na nikae humo. Ondoka tu dada yangu.
Sawa, ngoja nifikirie. Nitajua nini cha kufanya. Lakini nampenda sana Shebi. Nampenda.
Decision ni yako. After all, wewe ndo una mtoto. Wewe pia unajua Shebi. So wewe ndo uta decide. If you want to say, that's fine. Ni ushauri tu. Nilikuwa nao.
Blaza, mimi nilichokuomba ni kitu kimoja tu. Yaani kiukweli bwana, sasa hivi mimi sina kazi. Kwanza nikuombe radhi, nikuombe msamaha kwa yaliyotokea siku ile, kunyoa vibaya, sio kusudi langu. Lakini siku ile bwana, baadaye Mwamvita alikuja akapasua vioo ile saluni. Mwamvita akapelekwa polisi, akatolewa dhamana na akakimbia mji, hayupo Mwamvita Dar es Salaam. Lakini pia bosi wangu alinifukuza kazi. Kubwa zaidi ambayo naomba kutoka kwako, unisaidie, unipatie labda sehemu kazi au nitafutie kazi, kama kuna rafiki yako ana saluni au nini, niweze kupata kazi bro, nijishikize. Yaani na hali mbaya sana kwa sasa.
Kazi. Nikwambie kitu Shebi, mwanamke wako ndo anayekuharibia hapa mjini. Mimi pale saluni kwenu sinyoi tena, lakini nimeenda saluni zingine, stori kubwa ni wewe. Unapopewa kazi, mwanamke wako ndo anayeharibu. Watu wanaogopa kukupa kazi sasa hivi, wanajua yanatokea ni yale yale uliyofanya kule. Ukitaka kubadilika Shebi, sikwambii kwamba mke wako mwache, hapana. Jaribu kuangalia. Kwa sasa hivi huwezi ukapata sehemu kazi, mwanamke wako ndo anayeharibu. Mimi tu mtumishi wa Mungu, siku ile umenifanyia vile, umenipunyua nusuru nitoe ngozi. Wewe unamuogopa Mwamvita, inatakiwa umuogope Mungu. Kwani Mwamvita wewe amekupa nini? Maana kila unapomuona Mwamvita wewe una yaani hata kufanya kazi ufanyi kazi. Shida nini? Amekupa nini Mwamvita wewe? Jaribu kubadilika. Ngoja mimi nitajaribu kwa marafiki zangu, lakini stori zote sasa hivi unaongelewa wewe. Afadhali ungekuwa unaongelewa vizuri, unaongelewa vibaya. Sijui kama utapata kazi, labda ngoja nijaribu kwa marafiki zangu, lakini kwa hapa mjini.
Sasa itakuwaje? Mimi mjamzito sijakula chochote. Huyu mwanamke yako roho mbaya, yani hata maji ndio hajanipa.
Nani? Mama Mamu nani?
Mama alishachukua begi zake akaondoka. Amerudi kijijini.
Sasa kwa nini si
Jamani maisha. Shebi. Shebi kuniongopea mimi.
Kapige mbizi nchi kavu, tumia akili sio mabavu. Mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote. Mpenda kitonga kuwa mstaarabu, usipende vya watu taliwa babu. Mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote.
La shangedele la kuku na mwewe. Aya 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 we.
Fanyia hivi kwa nini ananifanyia? Kwa nini ananifanyia hivi? Kosa langu nini? Kosa langu kumpenda.
Mimi sidhani kama nimebadilika. Mimi bado Shebi ni yule yule, sijabadilika chochote. Labda sijui wewe unanionaje.
Okay, sawa. Na huyu Mkenya wako utampeleka wapi sasa?
Sasa Mkenya nampeleka wapi? Mkenya ametoka Kenya, ameachika na mume wake na ana ujauzito wangu. Nitakapokuwa mimi naye atakuwepo.
Sasa Shebi, tumemtoa mama Mamu ili tuweze kuenjoy sisi, mimi na wewe. Haya, leo tena nataka kunibebesha tena mizigo mingine.
Hebu nikome mwanamke wewe. Una akili? Ha? Au uzee ndo isha kuingia paka yani hata ufikiri. Nimetoka Kenya nimefuata baba mtoto wangu hapa Tanzania. Eh? Wewe umeshakula bata, umetembea up and down. Huwezi hata kumshikia Shebi mimba. Alafu unasema nini? Mzigo ni wewe.
Sikia. Shebi, naomba mwambie huyu mwanamke wako. Tena mueleweshe vizuri tu. Oya, sikia, mimi nitakubamiza wewe. Akili yangu imefiatuka. Nisikilize kwa makini. Tena wewe umetoka Kenya. You are from Kenya. I'm from here Tanzania. Na kukatakata vipande na kutupa kwenye mtaro kule. Umenielewa vizuri? Usinibamize. Shebi, ongea na mwanamke nitambamiza. Nitakubamiza wewe. Wewe sikia, sikia. Niambie.
Repeat, nipige. Nipige mama, nipige.
Ngoja kwanza.
Kitu kisikudanganye wewe. Mimi ni Mjaluo, nimekula kuwa mgomena vizuri.
Kanganya eti mimi na mimi.
Nitakupa moja.
Wewe.
Wewe.
Thubutu.
Thubutu!
Ya.
Utaharibu wa uso wako wewe.
No, una wivu kumbe.
Hey.
Kumbe ni wivu inaku.
Talk to her. Talk to her.
Sawa sawa, tuongee sawa.
Hey.
Wewe, sikia wewe crazy wewe. Mimi mwenda wazimu ona subiri.
Show
Sikia. Hey, I will show you. I will show you.
Shani. Hey.
Hey! Hey, boo! Hey!
Hey. Okay.
Crazy.
Sawa.
Hey.
Inawezekana
Ongea na huyo mwanamke wako. Asimchezee.
basi.
This is my country.
Tuangalie sawa.
Hey. Na kufanya chochote.
Yeah. Fanya. Ndio hivi pia nimeshaleta mtu kwenye country yao. This is my country.
Country yao.
Nimemleta kwenye country yao.
Country yao.
Tulia basi. Tumalize, haina shida.
Ongea naye.
Tumalize, sawa.
Ongea naye.
Tumalize, sawa. Tumalize. Au panga tu yeye yamalize kuna naye ataka
Mimi nimekubali. Huyu Mkenya atalala chumba alichokuwa nalala mama mama. But nataka mimi na wewe tukalale chumbani kwangu. Umenielewa? Yeah.
You need to know like penye Shebi analala ndo nitakuwa nalala. Mtoto wangu hawezi kuja kuhisi baridi humu. Nimetoka Nairobi penye kuna baridi tena nije hapa kuhisi baridi unajua nini? Nalala penye Shebi analala, penye baba mtoto wangu analala ndio nitakuwa nalala. Mtoto wangu anafaa kuhisi joto ya baba yake. Toka unashika shika mwanao.
Karibu.
Shebi.
Tuna mgeni. Oh, toba. Ah.
Haya huyu tena. Haya na umefuata nini tena? Tatu, si ulishachukua pesa nini tena? Shebi, haya nini tena lingine?
Sielewi.
Shebi, nimekuja hapa kukupa hongera. Ujue katika maisha tunayoishi nayo sasa hivi kuna maradhi mengi, vijana wengi hususan wa kiume, ujue mavyakula wanayokula sasa hivi, mafuta wanayotumia, ujue kuna vitu vijana wanakosa mambo fulani hivi kutokana na hali halisi ya sasa hivi. Kwa ukimpata kijana kama wewe, mwenye vitamini vyako, mwenye rutuba zako, mwenye mbolea zako, unatakiwa mshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kweli. Hata Mwamvita huko alipo jamani, apewe maua yake, kwa sababu bila yeye kuondoka nisingepata hichi nachokihitaji sasa hivi. Shebi, siku ile tulivyokutana, nashukuru umeweza kunipa ujauzito.
Hey.
Toba.